Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wakorintho wa kwanza 9:19. Kwa hiyo ingawa mimi si mtumwa wa mtu yeyote, Mtume Paulo alisema, kwa hivyo ingawa mimi si mtumwa wa mtu yeyote, haleluya. Kwa hiyo ingawa mimi si mtumwa wa mtu yeyote, nimejifanya mtumwa wa kila mtu ili nimpatie Kristo watu wengi iwezekanavyo. Mnajua nasema nini? Niko huru. Yesu ameniweka huru na sipaswi kudhibitiwa na mtu yeyote. Lakini kwa vile naelewa uhuru huo, niko huru sasa kujifanya mtumwa, kwa sababu niko tayari kufanya kile kitakachofaa zaidi ili watu hawa wampokee Kristo. Hicho ni kifungu kizuri ajabu. Wakorintho wa kwanza 6:12. Kila kitu ni halali, kinaruhusiwa na kisheria na ni sawa kwangu. Mnaona, Paulo alijua yuko huru kutokana na sheria. Lakini si kila kitu kina faida au kizuri kwangu kufanya au muhimu na chenye manufaa ikilinganishwa na vitu vingine. Kila kitu ni halali kwangu, lakini sitatawaliwa na chochote au kuwa chini ya nguvu za kitu hicho kamwe. Aha. Paulo alikuwa anatoa tangazo. Na ikiwa una uraibu maishani mwako, hata kama una uraibu wa dawa za kulevya au tatizo la kula, unapaswa kuamka kila siku na kutangaza kwa sauti, mimi si mtumwa wa dhambi na sitakuwa chini ya kitu chochote. Sasa hili ndilo kosa tunalofanya. Tunataka kungoja mpaka tuone ikifanyika kabla hatujatangaza kwamba ni ukweli. Sasa ni vipi naweza sema niko huru ili hali ni dhahiri kwamba siko huru? Ni kwa sababu Mungu anasema uko huru. Shetani anasema umefungwa, Mungu anasema uko huru. Ukikubaliana na shetani utaendelea kupokea mabaya zaidi. Mimi siwezi kujidhibiti, sina nidhamu, nimefungwa. Nimefungwa jamani. Oh, nimefungwa. Oh, kama sitaweza kusahau maisha yangu ya zamani, nimefungwa kabisa. Nina uraibu, nina uraibu, nina uraibu, nina uraibu. Mnajua nini? Nilipokuwa navuta sigara na nilitamani sana kuacha, niliendesha gari langu kwenye barabara kuu huku nikivuta sigara na kusema, siwezi kustahimili kuvuta sigara. Sitaki kuvuta sigara, naacha kuvuta sigara. Na kitu kizuri sana kuhusu jambo hilo ni kwamba sikujua kile ninachowafunza sasa. Nilihisi kana kwamba Mungu aliniongoza kufanya hivyo. Sasa baada ya wiki mbili nilikuwa nimeacha, ingawa nilikuwa nimejaribu kuacha kwa miaka nyingi. Nawaambia, mnapaswa kwanza kukubaliana na Mungu. Acha kusema nimefungwa na uanze kusema niko huru, niko huru, niko huru, niko huru, niko huru. Jamani, hiyo itawasaidia sana. Wakorintho wa kwanza 9:27. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha kama bondia, na napenda hii, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa, nisipite mtihani, nisikubaliwe, nikataliwe kama mtu bandia. Na leo tuna tatizo kama hilo katika kanisa. Tunahubiria kila mtu, lakini shida wetu uko wapi? Aina za tabia za uraibu: pombe, dawa za kulevya, hizo ni za kawaida. Chakula huwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi, hawana hisia nzuri kujihusu, kisha wanakula ili wajihisi vizuri. Matatizo ya kula, anorexia na bulimia. Wenye anorexia hujinyima chakula, wenye bulimia hula chakula kingi kupita kiasi, kisha wanaenda kujitapisha wenyewe. Haya ni matatizo hatari.
Na huenda tuna watu katika ukumbi huu leo ambao wana matatizo hayo. Msichana mmoja aliniambia kwamba baada ya kutibiwa kwa miaka mingi bila mafanikio, alinunua kitabu changu cha Vita vya Akilini na alisema, niliposhikwa na hisia ya kutapika, nilipiga magoti mbele ya choo hicho kilichokuwa kinaharibu maisha yangu na nikasoma kitabu hicho cha Vita vya Akilini kwa sauti kubwa, na aliwekwa huru kabisa. Mnaona? Ikiwa unafikiri utasalia katika ufungwa wa maisha yako yote, ikiwa unafikiri huwezi kujidhibiti, basi jua mtu hufuata fikra zake. Jambo hili linahusu hisia zetu zote. Mungu hataki tuwe na mioyo mizito na uchungu wa kihisia na utu ulioharibika. Anataka tujue sisi ni nani katika Kristo. Tujue matunda ya Roho yako ndani yetu. Tujue anatupenda bila masharti. Na ni ukweli kwamba hatuko sawa kikamilifu na tuna dosari, lakini ni sisi ndio Yesu alikufa kwa ajili yetu. Inasemekana kwamba katika baadhi ya shule za kibinafsi za kitajiri, tatizo la anorexia limekithiri pakubwa, kwa sababu wanafunzi wengi wanatoka familia za kitajiri na wazazi wao badala ya kuchukua muda wa kuwaonyesha watoto wao upendo, wanawanunulia chochote wanachotaka. Tunaishi nyakati hatari kwa sababu kila mtu ana shughuli, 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 shughuli. Nakumbuka nyakati ambapo maisha hayakuwa kama yalivyo sasa. Nimeishi kwa muda mimi. Nakumbuka wakati ambapo simu yetu ya nyumbani ilikuwa inatumiwa na familia nyingine nne. Ilikuwa ni nambari ya simu ya familia nne. Na ulipochukua simu na upate inatumika na mtu mwingine, ilikubidi ungoje mpaka amalize. Jamani, lakini sasa ukiwa eneo fulani kwa dakika 2 tu na usipate network ya simu ya mkononi, unaweza kufikiri dunia inaisha. Barabara hii ina upuzi mwingi. Kila wakati nikipita hapa, siwezi kupiga simu. Nakumbuka nyakati ambapo ukiwa unaendesha gari na utake kupiga simu, ilikubidi usimame kando ya barabara na utafute simu ya umma. Watu waliwapa watoto wao muda wao, lakini sasa wanawapa pesa na vifaa vya elektroniki. Hebu niwaonye, watoto wenu wanataka muwe nao zaidi kushinda vitu mnavyowanunulia. Hata kuna uraibu wa hisia. Watu hushikwa na uraibu wa hisia za aina fulani kama vile msisimko. Hawawezi kuishi maisha ya kawaida ya utulivu kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Pia uadilifu wa kidini. Kuna watu walio na majeraha ya kihisia kiasi kwamba wanajiona hawana thamani yoyote, na nawaambia wakipata tu dini kidogo, wafuate sheria na masharti yote, basi hapo ndipo wanaanza kuona wana thamani na umuhimu, na basi wanakuwa watu wa kuudhi sana. Ikiwa wewe ni mmoja wao, achana na hayo. Nilikuwa mmoja wao. Nawaambia mimi ningekuwa Farisayo mkuu kama Roho Mtakatifu hangenizungumzia, kwa sababu nilijivunia sana matendo yangu mema na niliwadharau watu ambao hawakutenda matendo kama yangu. Nilifunga na kuomba. Sikilizeni, watu wanaweza kufungwa na uraibu wa aina nyingi. Watu wengine hujiadhibu kwa kujiona wana hatia kwa ajili ya hisia mbaya walizonazo kujihusu wao wenyewe. Nilikuwa hivyo. Niliona siko sawa ikiwa sikujihukumu. Nilijiadhibu kwa kujihukumu mwenyewe. Watu wengine wana uraibu wa furaha, daima wanatabasamu usoni. Kamwe hawana siku mbaya, hawana shida yoyote. Wana furaha tu ndani ya Yesu. Na unawaangalia na unajiambia, jamani, mbona mwanishangaza hivi? Inawezekana kweli? Kisha kuna uraibu wa fikira, kuwa na wasiwasi kila wakati. Wangapi kati yenu huwa na wasiwasi, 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 wasiwasi? Mnapoteza wakati.
Lakini watu husema, lakini sharti una wasiwasi kuhusu watoto wako. Hutakuwa mzazi mwema ikiwa huna wasiwasi kuhusu watoto wako. Sasa ni wapi Biblia inasema hivyo? Kina. Kupanga vitu kupita kiasi. Ndiyo, si vibaya kuwa na mpango, lakini Mungu ana mpango mzuri zaidi kuliko wetu. Kwa hivyo unapoteza wakati wako ukiweka mipango ya miaka mingi sana ijayo. Tunachohitaji si mpango, tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuwa na mpango, lakini mpishe Mungu ikiwa na mpango tofauti. Watu hunaswa na uraibu wa picha za ngono. Uraibu mwingine wa akili, nilikuwa na uraibu wa kuwaza. Nilitaka kuelewa kila kitu, la sivyo singeweza kutulia. Sasa watu huwa na fikira za ajabu kuhusu neno uraibu. Niliandika kitabu kinachoitwa Uraibu wa Kibali na kilifanya vizuri, lakini si vile nilivyotaka. Na baadaye niling'amua kwamba ilikuwa kwa sababu ya neno uraibu. Watu hawataki kuona wana uraibu wa kitu fulani hata kama huo ndio ukweli. Uraibu wa kibali ni nini? Inamaanisha huwezi kutulia na uwe na furaha ikiwa watu hawajakusifu. Uraibu wa kuwaza ni nini? Inamaanisha huwezi kutulia, huwezi kuwa na amani mpaka uone umeelewa kila kitu. Jamani, kuna mtu mwingine ana uraibu wa kuwaza? Sawa. Na je, uraibu wa kibali? Kuna watu wachache wasema kweli hapa, lakini wengine bado wanajificha. Je, uraibu wa kufanya vitu, huwezi kutulia. Na uelewa uraibu huo, ni sharti niwe mwangalifu sana. Mimi hupenda kuona mambo yakisonga mbele. Huwa tunaona kwenye runinga kuna kipindi kuhusu watu wenye uraibu wa kujaza vitu nyumbani mwao. Kuna kipindi kingine cha watu wanaoishi na wanyama wengi kupita kiasi. Kuna uraibu wa kucheza kamari, uraibu wa kufanya mazoezi na uraibu mwingine wa kila aina. Basi ni nini watu wanajaribu kufanya? Wanajaribu kuwa na hisia nzuri kujihusu. Wanajaribu kutafuta kitu wanachoweza kushikilia na waseme, nina thamani na umuhimu sasa kwa sababu ninamiliki vitu hivi vyote. Niko sawa, naelewa kila kitu kwa sababu najua kile kitakachotokea. Nina mpango. Ninasisimuka. Nina furaha. Angalieni jinsi nilivyo na furaha. Bwana asifiwe, nina furaha. Mimi huwashuku watu kama hao. Watu wengine wana uraibu wa kujiona wao ni watu muhimu, na watafanya chochote wawezacho ili wajihisi wao ni watu muhimu. Huwa natatizika tukimwandika mtu kazi, kisha kitu cha kwanza anachotaka kujua ni cheo chake kitakuwa kipi. Wakati mwingine huwa nasema, oh, nina kazi ya kufanya hapa. Basi unaweza kuendelea kukataa una uraibu wa aina fulani. Inaweza kuwa hasira mbaya, kutoweza kusikizana na watu, kujionea huruma, fadhaa, kuwaza kupita kiasi, kutoweza kupumzika, kufanya kazi kupita kiasi, chochote kile. Mwanamke mmoja alienda kumwona mchungaji wetu, alisema, mchungaji, naolewa mara ya 7 wiki ijayo. Nataka uombe kwamba mwanaume huyu atanitunza vizuri. Huo ni uongo wa mwisho, kwa sababu yeye alikuwa mhusika katika ndoa hizo zote 7. Sasa Mungu anakupenda. Na anakupenda si kwa sababu unapendeka. Ukweli ni kwamba hatupendeki. Anakupenda kwa sababu anataka kukupenda. Biblia inasema katika Waefeso 2, ili ajitosheleze mwenyewe alitupenda kwa upendo usiopimika. Ni bora niwaonyeshe Waefeso 2:4-6. Lakini Mungu ambaye ana huruma nyingi, kwa sababu ya upendo wake mkuu na ili auridhishe huo upendo wake mkuu wa ajabu na mwingi aliyotupenda nao, ijapokuwa tulikuwa bado tumekufa, tumeuawa kiroho kwa sababu ya makosa yetu wenyewe, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu.
Alitupa uzima ule ule wa Kristo mwenyewe, uzima ule ule ambao alimharakisha kwa huo. Mmeokolewa, mmekombolewa kutokana na hukumu na kufanywa washiriki wa wokovu wa Kristo. Kwa neema, kibali na huruma ambazo hamukustahili, Mungu alitufufua pamoja na Kristo, akatufanya tukae, akatufanya tuketi naye, pamoja naye katika makao ya mbinguni, tukiwa ndani yake Kristo. Sasa, hebu tuangazie kile kinachotendeka. Na katika kitabu hiki, ukinunua kitabu hiki utapata chati hizi: mtazamo wa upendo wenye masharti na mtazamo wa upendo usio na masharti. Mtazamo wa upendo wenye masharti. Yesu ananipenda, lakini ananipenda na masharti. Kwa hivyo, ananipenda kulingana na matendo yangu. Kwa hivyo, napaswa kumfanya anipende kwa kumfurahisha. Kwa hivyo, ninapomfurahisha nahisi ananipenda, na nisipomfurahisha basi nahisi amenikataa. Sasa, wacha tuache hapo kwa dakika moja ili tuone nini hutendeka. Ninapokosea, Mungu bado ananipenda kama alivyonipenda kabla sijakosea. Lakini nikifikiri kwamba upendo wa Mungu kwangu unategemea matendo yangu, basi ninapokosea nahisi kwamba hanipendi tena. Mtazamo huu hauzingatii Mungu ni nani, unazingatia hisia zangu peke yangu. Hisia zangu mbovu, zisizo sahihi na zilizovunjika. Je, unajua utanufaika vipi ukiwa na mtazamo mzuri wa upendo wa Mungu? Na ujue kwamba hata katika siku hiyo mbaya zaidi, Mungu bado anakupenda kama anavyokupenda katika siku yako nzuri zaidi. Na Mungu hataki uwe na hisia za kujihukumu, anataka uwe na shukrani. Hupasi kuongeza hisia zako za kuhukumiwa kwa kifo cha Yesu. Tayari amelipa gharama yote, mara moja kwa kila mtu amelipa. Mungu hahitaji hisia zetu za kujihukumu ziongezwe kwenye kifo cha Yesu, nasi pia tuhitaji hilo. Lakini si sawa kukosa kujihukumu. Mungu hataki tujihukumu, anataka tuwe na roho ya toba. Na kutubu ni kusema, Mungu nisamehe, nilifanya hilo, niko tayari kuacha hilo. Maana ya kutubu si kutubu tena na tena na tena na kuishi maisha ya kujihukumu. Kwa hivyo, ikiwa Mungu mwenye upendo mkubwa hataweza kunipenda, kunikubali na kunithamini, ni vipi natarajia kuamini kwamba nina thamani na napendwa? Mnaona kitu kinachotendeka unapojua na ujue na ujue kwamba Mungu anakupenda ni kwamba ghafla unaanza kufikiri, ala, kumbe huenda nina thamani. Hebu fikirieni jinsi nilivyohisi vibaya kujihusu baada ya kunyanyaswa kimapenzi na babangu miaka hiyo yote, kwa sababu shetani alinidanganya kwamba nilikuwa na kasoro iliyomfanya ninyanyase hivyo. Kama ulikataliwa na wenzako shuleni, huenda hukuweza kuangalia na kuwaambia, mna shida nyinyi, mimi ni mtu mzuri kabisa, mnapaswa kunijua vyema zaidi. Hapana, huenda ulifikiri nini mbaya na mimi, basi pengine ulijaribu kuwa kama hao zaidi na ulijaribu kuwa kile ulifikiri unahitaji kuwa ili ukubaliwe kwa kundi lao. Na huwa tunapoteza utambulisho wetu wote na tunafikia mahali ambapo hata hatujui sisi ni nani, kwa sababu tunajaribu kuwafurahisha watu ambao hata hawatujali kabisa. Amen. Tunaishi maisha yetu kuwafanya wafurahi na hata hatujui wao ni kina nani. Huwa sipendi tamko hili, unajua wanasema, jamani, hao ni akina nani? Kama huwezi kuniambia hao ni kina nani, basi usiniambie kile wanachosema. Afadhali mimi napowaambia wanasema, najua hao ni kina nani, ni Mungu. Kwa hivyo ikiwa siamini kwamba kimsingi mimi ni mtu anayependwa na mwenye thamani, basi sitaweza kuamini watu wengine wanaosema wananipenda. Nashuku sana kwamba mtu yote anayenitendea mema na mpango mbaya, kwa sababu mnaona ndani yangu kabisa siamini kwamba napendwa. Tayari nimeamini kwamba hutanipenda hata kabla hatujaanza kuwa na uhusiano, na kwa hivyo nakuwa na tabia za kuogofya. Na tabia hizo zikishakufukuza, nathibitisha kwamba ni ukweli hunipendi kwa sababu umetoweka. Kwa hivyo nakuwa siwezi kupokea upendo kutoka kwa watu wengine.
Na ukwepa upendo wao na najaribu kuthibitisha kwamba kwa kweli siwezi kupendwa. Mnaona jinsi nilivyo mtu wa kutisha? Naamini kwamba hatimaye watanikataa na kwa hivyo wanafanya hivyo. Basi natumia vitu vya kidunia: pesa, cheo, mamlaka, hadhi, nguo, kuthibitisha kwangu mimi mwenyewe na kwa wengine kwamba nina thamani. Nina thamani kwa vile mimi ni daktari. Nani husema nina thamani kwa vile mimi ni mlinzi wa usiku? Lakini mnaona mlinzi una thamani sawa na daktari. Watu waliokuja na kujitolea leo kufanya kutuwezesha tuwe na mkutano huu na kuhakikisha mambo yanaenda sawa, wana umuhimu sawa na mimi, na mnafikiri hapana, ndio ni kweli. Mbele ya Mungu wana umuhimu sawa na mimi. Huenda hawana umuhimu nilionao kwenu kwa wakati huu, lakini mbele ya Mungu wana umuhimu sawa na mimi. Mna umuhimu sawa mbele ya Mungu leo. Mna umuhimu sawa na wale wanaongoza nyimbo za ibada. Mbele ya Mungu mna umuhimu sawa na mtu mwingine yeyote aliye duniani. Anawapenda sawa na watu wengine kwa sababu anawapenda bila masharti. Nahitaji sifa nzuri nzuri kutoka kwa watu wengine na napenda sehemu hii ili nithibitishe kwangu mwenyewe na kwa wengine kwamba naweza kupendwa. Unapaswa kuniambia niko sawa. Kwa hivyo nahitaji sifa mpya kila siku ili niweze kuwa na siku ya hisia nzuri kujihusu mimi mwenyewe. Dave, hata hukuniambia napendeza leo asubuhi. Mimi hufurahi kwamba Dave huniambia napendeza. Hata hivyo naweza kwenda kujiangalia kwenye kioo nione kama niko sawa au la. Napenda kioo. Leo asubuhi nilisimama kwa upande na nikafikiri, wewe, si mbaya kwa mtu anayenusanusa miaka 70. Na si kwamba sihitaji kusifiwa na watu wengine, napenda sifa, lakini si lazima nizipate ndio niwe vizuri siku nzima. Na mnajua nini hutendeka ikiwa si lazima usifiwe? Unapata sifa zaidi. Mmenisikia? Ikiwa si lazima usifiwe, utapata sifa zaidi. Kwa hivyo natazamia watu wengine wanipe kitu ambacho Mungu peke yake ndiye anaweza kunipatia, ambayo ni hisia ya kujithamini mwenyewe. Jamani. Kwa hivyo nawekea watu wanaonipenda mzigo wasioweza kubeba. Na wakera. Kamwe sitosheki na kile wanachonipa. Siwaruhusu waniambie ukweli au wanikaripie. Na najifikiria mimi peke yangu na natarajia wao pia wanifikirie mimi tu. Kuna sehemu mbili nyingine. Kwa hivyo, kwa vile sijipendi, sitarajii watu wengine wanipende. Kwa nini mtu atake kujihusisha na kitu kisichokuwa na thamani thabiti? Kwa hivyo najaribu kuwafanya wanipende kupitia matendo yangu. Siwapatii watu chochote kwa ajili nawapenda, bali kwa ajili nataka wanipende. Mambo mengi ninayofanya ni kwa ajili ya mimi mwenyewe. Na kwa hivyo watu ninaosema nawapenda hawahisi upendo wangu, wanahisi nawachezea tu. Najaribu sana kuepuka kukataliwa badala ya kukuza uhusiano wenye upendo na wa kudumu. Sasa kama ningekuwa na muda lakini sina, ningepitia swala lile lingine la mtazamo wa upendo usio na masharti ambayo ni kinyume kabisa. Unaweza kusoma katika kitabu cha Taji la Maua Badala ya Majivu. Nitapitia sentensi kadhaa. Mkiahidi kunipa dakika 5 tu zaidi, nitasema machache. Sawa, haya twende, tutaenda kwa kasi. Yesu ananipenda na hilo najua, na ananipenda bila masharti. Kwa hivyo sijafanya lolote ili nistahili upendo wake na siwezi kuustahili. Kwa hivyo siwezi kutenganishwa na upendo wake. Ninapomtii atanibariki, nisipomtii kutakuwa na matokeo mabaya. Huenda hapendi baadhi ya tabia zangu, lakini daima atanipenda. Kwa hivyo kwa vile nimeona upendo wa Mungu, najua kwamba naweza kupendwa. Basi kwa vile najua Mungu ananipenda, naweza kuamini kwamba kuna watu wanaoweza kunipenda mimi.
Kwa hivyo naweza kuamini watu wanaonipenda. Basi naweza kukubali upendo ninaopewa na watu wengine. Na hiyo inakupatia ujasiri. Unaweza kwenda duniani bila kuogopa kukataliwa, kwa sababu una hisia nzuri kujihusu wewe mwenyewe. Na isitoshe, mtu akikukataa utajua mara moja kwamba na tatizo.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.